Ya msamaha. Mnapozozana sana sana, hizi sadaka hizo zinakaa na wakubwa wanaozozana. Wakitaka kusameheana wanakuwa na sadaka. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Aligwe Masihi.
Amen.
Ni atumia mnavimanya. Hara mudzini yatu vachikosana na vachekwa gamarikizo gara maneno baba na yamtumia. Ya mtumia chita nambaze. Mnipe mbuzi mbili hani marikizo mamboke. Kama mtombo za sadaka. Kama mtombo za sadaka.
Ni hivyo.
Mungu anataka sadaka kwa ajili ya msamaha. Kama ulifanya kitu kibaya zaidi ya kiasi, kuna dhambi zinazosameheka na kuna dhambi ambazo hazisameheki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaambiwa kwa neema ya Mungu utasamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi kama zile utapata mchungaji anakuambia ulete sadaka. Leta sadaka mbele ya Mungu tukuombee tena. Leta sadaka mbele ya Mungu tukuombee tena, na Mungu atakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunayo sadaka ya msamaha.
Amen.
Tafuta msamaha kwa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumechoka, wacha niseme hii juu juu tumalize. Ya mwisho ya matarajio. Sadaka ya matarajio. Sadaka ya matarajio. Hauna kitu. Hauna kitu.
Hauna kitu.
Lakini nimechukua bahasha hii. Hii iliyoko hapa ndani ni kitu kubwa sana. Lakini naenda kuitoa kwa Mungu ili Mungu anipatie kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Mungu afanye jambo fulani. Wewe mwenyewe ndio unalijua. Lakini unataka Mungu alifanye hilo jambo. Kwa hiyo unachukua hiyo sadaka unaiombea na unajua kwamba mimi nitakapotoa hii sadaka kitu fulani kitafanyika, na unakuja na unaitoa sadaka yako mbele za Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo unayojua ni wewe mwenyewe unayajua. Hata pastor usipomwambia, hata nani usipomwambia, lakini wewe mwenyewe umechukua bahasha yako kwa mkono, umeiombea kile kitu kilicho pale ndani kwa ajili ya haja yako ile unayoitaka, alafu umeitoa mbele za Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sadaka ya matarajio. Unatoa sadaka, hakuna kitu, lakini unatoa sadaka. Hiyo sadaka unajua ya kwamba ninatafuta ng'ombe na nitapata. Haleluya.
Amen.
Ni kama mchezo wa watoto, huwa watoto wanakaa na vituko. Utapata mtu anafunga mbuzi kila siku, achukua migogo akaenda akifunga msituni. Anataka mbuzi lakini hana mbuzi, na huyo mtoto atapata mbuzi. Maana matarajio yake ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matarajio yako unayapata kutoka kwa sadaka yako. Toa sadaka, mwambie Mungu, hii sadaka ninaitoa kwa sababu nataka ng'ombe.
Ndio.
Mungu atakupa ng'ombe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wangu nyumbani hawawi wazima, kila wakati ni magonjwa. Natoa sadaka hii, ninafukuzia magonjwa yote mbali. Sadaka hii chukua Mungu, peleka kwa Bwana, peleka kanisani, toa kwa madhabahu.
Yes.
Madhabahu na Mungu wake itajua itafanya nini kwa ajili ya familia yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmechoka? Mmechoka. Hebu jipigie makofi. Jipigie. Haleluya. Mungu awabariki.
Haleluya. Hey. Mungu akubariki sana mwalimu. Haleluya. Yemulai wala ya mbeyu, yemulai wala ya tembeyu ingine ikikabila. Supermarket ingine iki. Mulai atalaya. Haleluya. Pesa nyingine Hatari ya ndege. Haleluya. Barabara ila tunaona nyala haraka. Haleluya. Inatotwa, inatotwa. Haleluya. Wengine amepanda juu ya jiwe. Iwe ni henye. Indodoka hiyo, indodoka kana zuwa. Nakenda mbele indodoka hiyo. Haleluya. Wengine kwenye miba. Lakini wacha mbegu hii iwe imeingia katika mchanga wenye rutuba. Haleluya. Hii mbegu wacha iwe katika mchanga mzuri ili ikazae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kizuri ndani ya Mungu ambacho Mungu anakionyesha waziwazi, ambacho ni baraka za ajabu na za mapema, ni baraka za kumtolea Mungu. Haleluya. Ni baraka za kumtolea Mungu. Hizi ni baraka haraka sana. Mungu anafungua milango. Mungu anabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilikuwa ni fundi. Hata sasa ni fundi, lakini sivifanyi tena. Lakini nilikuwa nikitembea tembea. Haya, nirekebisheni hapa, na mrekebishia, napatia kitu. Nikawa na kitabu changu. Maanake sikupenda kuiba. Maana nilijua ni wizi kula fungu la 10. Nikawa nina kitabu changu 32 pages hapo nyumbani nilipokuwa nimekodisha. Mbali na mshahara, najua katikati nitapata kitu. Nikawa naandika. Nimepata 100 za Mungu ni 10. Nimepata za Mungu ni hizi. Mpaka mwisho wa mwezi nakusanya fungu la 10. Haleluya. Na nikawa ninachunguza kila mwezi zinazidi. Kila mwezi inazidi. Kila mwezi inazidi. Mpaka nikajua, hey, kumbe hii ndio siri Mungu anaiangalia. Haleluya. Siri ya kuzidishiwa ni kumtolea Mungu. Haleluya. Nikachukua loan 20,000. Nikasema, talipa kila mwisho wa mwezi nitakuwa nalipa. Si ninajua mwisho wa mwezi wangu ni 2,000, fungu langu la 10. Hizi wacha ni zile, alafu nitajaliza nitakuwa nalipa tu. Nakwambia 20,000 ilikuwa kifupi. Mpaka nikamwimbia Mungu. Mpaka sema, kishindwa Mulungu siweza. Haleluya. 2,000 nilikuwa nilitoe 20,000. Nitoe elfu ngapi? Si mbili. Sasa mshahara wenyewe 4,500. Mshahara 4,000. Hiyo loan nikawa nailipa kwa mwaka mmoja. Kila mwezi 1,000 na mamia nitoe. Ni nani hiyo? Ni loan nalipa. 1,000 na mamia kadhaa nalipa loan. Hizo hazingii tena kwa sababu nilikula tayari 20. Kwa hivyo hizo napeana. Mshahara 4,500. Sasa 1,000 na kama 200, 300 zaenda tayari na loan. Nimepunguza. Zimebaki 3,000 na vimia. Kisha hapo nilipe kamili ya 4,500, fungu la 10. Niangalie room nimekodisha nilipe. Niangalie ili nitoa jasho ndo nile shilingi 20,000. Ili nitoa jasho. Nilipochukua loan nyingine ya pili, Nimeiba mpaka nimejua nimeshindwa Mungu. 60,000. Nikasema hizi naanza na hizo sita nazipeleka tayari. Basi hizo nyingine zitakazobaki zitakazokuja najua na nina type kile ambacho sasa nitapata. Oh, ilikuwa ni uji kwangu, hata sisumbuliwi. Maanake kwanza sina hukumu, sina hukumu. Haleluya, haleluya. Siku moja ikawa nahubiri kule Malindi na nikataja haya mambo haya, ikawa nahubiri kuhusu kutoa na nikataja, yaani Mungu ni wa ajabu wewe. Sasa ile mfano niliotoa, kumbe kuna mtu amefanya hivyo exactly.
Kuvoyera chiwanja.
Haleluya. Kule amechukua, kuna loan hizi za vyama, amechukua 30,000 ameiweka. Akitoka hapa sasa enda. Sasa mfano ukatoka huo wa 30 na kisha mfano wa chama. Akasema, kwani huyu mchungaji ameniona? Haleluya. Akasema basi ni Mungu ameniona, nitavifanya ninavijua. Basi wakati anatoa ushuhuda baada ya kuwa Mungu amembariki, anasema ile neno lilihubiriwa na huyu mchungaji siku fulani, basi ilikuwa ni langu. Mimi hata sikujua. Lakini wapendwa, tujifundisheni. Shetani ni mwerevu. Shetani ni mulachu na mani na kukumburusa na akakufuma girara utini hara. Aliko Yesu. Na manya kabisa. Wabebalewa kabisa. Yana hinde tu. Lakini nakubariki chini ya. Aliko Yesu. Hata tukichukua loan tena tayari unajua sitapata kamili tena. Ya nini nijaribike tena? Umemalizana navyo. Fanyia loan yako, miradi yako vizuri, na ukibarikiwa unatoa fungu la 10 ya zile faida sasa ambazo umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi tumejaribika na wengi tumeumia na wengi tumeendelea kulia kwa sababu tumejaribika. Lakini mnenaji akasemaje? Akasema haya, leo sasa tunaanza upya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Na ni kweli tulitamani vingi tukaleta vichache, na hivyo vichache navyo Mungu akavipeperusha ama vikaingizwa katika mifuko ya kutoboka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuepuka na madeni, siri ni hii, umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa mwerevu na wanao Mungu awabariki, jifundishe mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe, tujifundishe mambo kama haya. Sadaka ya msamaha. Ayubu akawa kila asubuhi asubuhi, hawa nao wameenda kusherehekea kule, lakini Ayubu anasema huenda katika hizo sherehe zao wamemkosea Mungu hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sherehe zao hawa wavulana na wasichana wangu huenda ikawa wamemkosea Mungu, wamemkufuru Mungu. Asubuhi anarauka, anasukuma, anasukuma. Haleluya. Na kama halingekuwa na maana hili halingeandikwa. Haleluya. Kwa sababu Mungu hakosi maneno ya kuandika, na kila neno ambalo analitamka amemaanisha tulipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasogeza sadaka akiomba msamaha mbele za Bwana kwa ajili ya wanawe. Haleluya. Yule Mariamu ndugu yake Martha, ambaye watu walimjua kabisa huyu ni kahaba hapa mtaani. Hata Simoni, yule Simoni anamwona anaingia, amemkaribisha Yesu. Simoni Mkoma amemkaribisha Yesu kwa karamu, yeye naye akaingia na akaleta sadaka kubwa mpaka Juda anasema.